Kwangu mimi ukuaji binafsi umekuwa ni kama kupigania uhuru kwa muda mrefu na baadaye kuupata. Baada ya kutambua ukuaji binafsi ni ule utulivu, ni ile amani, lakini ni ule uwezo wa kuhandle vitu kwa namna tofauti. Na uzuri nimekuja kugundua kwamba ukuaji binafsi sio muhimu sana kuhusu watu wengine, ni muhimu sana, inakusaidia wewe kuwa senta ya maisha yako, kufahamu kwamba kwenye hili nijibu nini, kwenye hili nisijibu nini, kufahamu kwamba aina huyu ya mtu naye deal naye napaswa kumtreat, lakini kwamba amani yangu inatokana na nini, utulivu wangu unatoka. Ukuaji binafsi ni zaidi ya sisi kujipambania sisi na kuweza kujielewa sisi, na once ukijielewa wewe, watu wote ambao wanakuwa around wewe wanakuwa salama. Hata hali ngumu zinazo zitakuja zitakuumiza, lakini niamini mimi bado kuna utulivu ambao unakuwa nao. Kwa hiyo mimi nasisitiza ukuaji binafsi sio kwa ajili ya mtu mwingine, sio kwa ajili ya watoto wako, sio kwa ajili ya mpenzi wako, sio kwa ajili ya bosi wako ofisini, ni kwa ajili yako wewe, kwa ajili yako wewe kuwalinda wale watu wanao, kwa ajili yako wewe kujilinda na zile hali ngumu na ile mitete. Ukiweza kujihandle wewe, ukiweza kujibeba wewe, vitu vingine vyote ambavyo vinavyokuzunguka balance, na kama havita balance, ila watauliza umewezaje pale, watakuuliza unatembeaje pale, watakuuliza unawezaje kucheka wakati uko kwenye hali hiyo, na jibu lako litakuwa ni kwamba nimeamua kukua na nimeamua kuona vitu kwa namna tofauti.